Tuko mbele pamoja.
Leo nataka tupige kisa chetu, na leo nataka nikupeleke katika eneo la Kisumu, Kisumu City. Kisumu City kuna bwana mmoja ambaye alitoka eneo la Kilifi County na akaenda kule kutafuta maisha. Alipofika kule, ni kisa ambacho nakupa cha kama miaka 40 iliyopita hivi. Alipofika kule akaamua kuanza biashara ya kuuza maua. Biashara ya kuuza maua alisikia kwamba ina pesa sana. Kuna ambao hununua maua wakayapeleka ng'ambo, wengine wananunua na kwenda kupanda katika vitalu vyao, wanakwenda kupanda katika bustani zao na kadhalika. Na mzee huyu akaanza nasari yake, lakini akajuzwa kwamba maua ili yanunuliwe lazima yawe kwenye vyungu ambavyo ni vya kuvutia. Kwa hivyo huyu mzee ambaye alikuwa anajulikana kama Mzee Mzungu, jina la Kimijikenda hili, Mzee Mzungu akaenda akanunua mikebe pamoja na vyungu vya dhahabu, vya fedha na kuna vya udongo pia pale ambavyo vilikuwa, kwa sababu pesa zilikuwa zinatosha vizuri. Alipokuja pale akaweka, akaenda akanunua miche ya maua yake. Ile miche akaja nayo akaanza kuiweka sasa, kuiweka, kuitoa katika nasari, akiweka katika vile vyungu ili sasa ianze kunawiri, ndio atakayepita pale mpita njia awe anavutiwa. Sasa katika ile miche ambayo alikuwa nayo, kunayo ambayo tayari ilikuwa ishainuka tayari imeanza kuvutia. Kunayo ambayo ilikuwa bado imesinyaa sinyaa, imenyauka nyauka, labda haikumwagiwa maji vizuri ikiwa pale katika nasari. Kwa hivyo yeye akaanza na ile mimea na ile miche ya maua ambayo ilikuwa inavutia. Maana nafikiri kila mtu katika hali ya binadamu ataanza vile. Nilikuwa nasikiliza mtu mmoja jana pahali fulani, na akanambia, akawa anajua toa msemo fulani ulio na falsafa. Alizungumza Kiingereza akasema all men are, okay, kunradhi kidogo pale najuma ulimi, ni kwa sababu unatoa taarifa kutoka Kisumu, lakini all men are attracted by what they see and kept by what they get. All men are attracted by what they see and kept by what they get. Nafikiri ni katika muktadha wa mke mume. Unaona msichana unavutiwa, alafu ukishamchukua utakachokipata ndani yake ndio kitakuweka. Anazungumzaje? Ni msomi, ana hekima, ana heshima, kitakuweka kwake. Lakini kilichokuvutia kwanza ni muonekano. Kwa hivyo falsafa hii alikuwa nayo mzee Mzungu. Mzee Mzungu naye akaamua maua ya kupendeza yawe mbele pale na yawe katika vile vyungu vya dhahabu vya kuvutia. Akaweka pale yale maua ya kuvutia, akayapamba pale ili ajaye aweze kuvutiwa. Alafu kuna vyungu vilikuwa vimesalia katika hali ya kuvibeba kutoka dukani kuvileta pale, vikawa vimevunjika vunjika. Baadhi ya zile pots, zile flower pots zimvunjika vunjika na zikawa vigae. Vigae ni pieces, vigae, pieces of those pots. Akasema haya maua mengine ambayo yamenyauka acha niyaweke kwenye hivi vigae tu. Akayapamba pamba, akaweka weka mchanga kidogo, akashikilia shikilia, akayaweka katika mstari wa nyuma. Akayapa muda, mwagia maji wiki ya kwanza kwa sababu ilikuwa bado machanga. Akakua akakua, akaandika akaajiri watu waendelee kumwagia maji. Yeye amekwenda zake wapi? Kuchukua maua mengine, anayatoa mbali, anayatoa Mombasa, mji wa kale, Old Town. Akaenda kule akakaa mwezi mzima, wiki 4. Kurudi alikuja kupata yale maua yaliyokuwa mstari wa nyuma kwenye vigae yamenawiri, yamemea, yakakua hadi yakapita haya yaliyokuwa mbele, yaliyokuwa kwenye vyungu vya dhahabu na almasi. Kitu kilichomuuma ni kwamba vyungu alivyotumia kule mbele vilikuwa vya thamani sana, karibia mara 10 ya vile vyungu vya nyuma ambavyo vilikuwa vya udongo na vimevunjika, vimekuwa vigae. Akasema haidhuru, nitapiga bei kulingana na hasara niliyoingia kununua vyungu hivi vya dhahabu. Akaandika tag price, akaweka price tags pale, akaweka watu wanapita. Mtu wa kwanza akaja, akamwambia shilingi ngapi hapa mbele maua? Akampa bei. Akamwambia haya maua, ua moja hapa mbele naliuza shilingi 50,000 na hapa nyuma shilingi 10,000. Yule mtu akasema nataka hili la shilingi 10,000. Akanunua.
Akamwambia, kwa nini jamani hupendezwi na chungu hapo mbele cha dhahabu, kina mapambo, kinakaa kama katika nyumba ya mfalme? Akasema hapana, nimependa ua la hapa nyuma. Akaja wa pili, akaja wa tatu, wembe ukawa ni ule ule, mfumo ni ule ule, hadi yale maua yaliyokuwa nyuma yakaisha yote, maua yake ya mbele yakasalia vile vile, hayajanunuliwa. Hatimaye alikuja kuona kwamba amefaidika, ameingia faida na ametajirika kutokana na maua ambayo alikuwa ameyapanda kwenye vigae ambayo awali alikuwa ameyadharau. Na hivyo ndivyo alifunga biashara yake Kisumu na akarudi Mombasa kwenda kujenga mjengo mkubwa sana katika mji wa kale wa kukodisha ambao sijui labda hadi sasa upo, lakini hapo akaondoka na funzo moja. Tujifunze nini mwanashangwe kwenye Huisho? Nataka ufunuo wako katika 0717 102 102 ama 0731 102 102 kabla kukupatia muktadha wa Biblia. Katika muktadha wa Biblia ningependa ufungue kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 20 tukiteremka. Timotheo wa pili mlango wa pili mlango wa pili mstari wa 20 pale tuteremke. Katika nyumba kubwa kuna mabakuli na vyombo vya kila namna. Vingine ni vya fedha na dhahabu, vingine ni vya mbao na udongo, vingine ni vya matumizi ya pekee na vingine kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Basi kama mtu atajitakasa kwa kujitenga mbali na mambo hayo yote maovu, atakuwa chombo cha matumizi ya pekee, that special use, eh? Kwa sababu amewekwa wakfu, anamfaa Bwana wake na yupo tayari kwa kila kazi njema. Jiepushe na tamaa za ujana, fuata uadilifu, imani, upendo, amani pamoja na watu wote ambao wanamwomba Bwana kwa moyo safi. Huyu mzungu ni nani? Hivi vigae ni nini? Haya maua ni nini? Nataka ujichukue katika nafasi ambayo wewe ni maua. Na mara nyingi tunajiona katika ile nafasi ya kwamba mimi kama ua, mimi kama mwanadamu, mimi kama Lofty, mimi kama mtumishi wa Mungu, mimi kama mhubiri, mimi kama mwimbaji wa sifa na ibada, mimi kama mpiga vinanda kanisani, lazima niwe treated namna hii. Lakini nataka nikupe kitu kimoja ambacho tumekiona hapa ni kwamba Mwenyezi Mungu hutazama moyo na kilicho ndani. Hilo ndo nataka uondoke nalo, wala si nje. Ndio maana Yesu Kristo akawaambia Mafarisayo, mmelaaniwa maana mnasafisha kikombe nje, kumbe ndani ni kichafu. Wanafiki nyie. Katika nyumba ya Bwana kuna vyombo mbalimbali. Sijui kama wewe umewekwa kwenye chombo cha dhahabu, umewekwa chombo cha udongo ama chombo cha mbao. Lakini Timotheo akaambiwa na Paulo kwamba ukijisafisha kutoka chombo kimoja, huenda ukakwea kwenye chombo kingine cha thamani zaidi na Mungu akutumie. Lakini wewe umekuwa msafi kwanza ndani. Ndio maana yale maua yalivutia zaidi watu, haikutegemea nje kukoje. Ua limepandwa kwenye kigae, haikujalisha kanisa unalokwenda ni la mbao, ni la makuti, ni la udongo, ni la mabati. Haikujalisha umezaliwa katika familia maskini, haikujalisha umeolewa na bwana asiye na fedha, asiye na pesa, lakini ile amani mlionayo, kile kicho, uchu na hofu ya Mungu ndio Mungu anaiangalia kubariki. Nataka nikuhuishe namna hiyo msikilizaji wangu siku ya leo, kwamba safisha moyo wako, tengeza moyo wako, na thamani yako itatoka ndani kama yale maua yalivyopata bei. Yale ya mbele ambayo yalikuwa yamepandwa kwenye vijungu vya thamani vya dhahabu, hakuna aliyeyanunua. Na hilo ndilo.
Huisho. Tuko mbele pamoja.